Jina yangu mimi naitwa Joyce Kwamboka. Nilikuja hapa hospitali ya Magena. Nilikuwa na mtoto wangu alikuwa anaitwa Fanis. Kakuja kujifungua, tukafika kitu karibu saa 8:30 hivi. Tukapata daktari mwingine alikuwa hapo ndani, akatuambia mko na mgonjwa eh. Akatuambia kuja uingie kwa kitanda nikupime. Akampima. Akasema acha afanye mazoezi kidogo ndio masaa ifike. Huyo mtoto sasa akaanza kutembea kwa nyumba, akatembea akatembea. Sasa akataka akapitisha maji. Akapitisha maji kitu kama saa 11 hivi. Tukaenda tukaita daktari tukamwambia tafadhali, tumeona msichana yetu ako karibu na wewe, kuja umwangalie, muangalie. Huyo daktari akasema mimi sio daktari. Masaa ya kuangalia hiyo Fanis ikifika nitamwangalia. Hebu rudi muingie kwa kitanda nyinyi mkae. Tukakaa tukakaa, Fanis akaanza kulia, akalia, akalia. Tukapata daktari mwingine tukamwambia daktari, umeona hiyo msichana wetu aje? Akatuambia msichana mtoto ako sawa na yeye ako sawa. Tukamwambia sasa umeona ni saa ngapi? Akatuambia ikifika saa 3 utapata message fungua. Ikafika saa 3. Saa 3 Fani hawakumwangalia, hawakumpima. Fani akaita daktari, akamwambia daktari, tafadhali si unisaidie. Na mimi nikamwambia kama mmeona ni ngumu, nipe mtoto wangu nimpeleke huko ng'ambo asaidiwe, hata pesa ikikoza nitafanyiwa hata mchango nisaidie mtoto wangu. Hao madaktari walikuwa watatu, kwa mama tatu na wasee mbili walikuwa huko kwa ile side nyingine. Tukafika huko wakaanza kucheka, wakasema, mama, mbona mko na baridi mingi hivi? Fanis yako sawa, enda mrudi mkao huko afanye mazoezi. Tukakaa tukakaa, ikafika saa 4 mtoto anaanza kulia, mtoto analia analia. Wakamwambia toka nje, enda huko tembea kwa kiwanja. Huyo mtoto akatoka kutoka hapa mpaka huko chini mahali wanaanzia kujenga. Tena nikaenda nikamwambia daktari, si unipe mtoto yangu? Kaniambia hapana mama, enda kaa, mtoto wakati akianza kutoka Fani atatupia mtoto mwenyewe. Kafika tukamuuliza tena ni saa ngapi? Akatuambia ni saa 6. Saa 6 ikafika. Daktari mzee mkubwa hivi akakuja akatuambia ikifika saa 9 Fani atajifungua. Nikamwambia daktari, vile huyo mtoto amelia hivi kweli afike saa 9? Sasa mimi nazaa nasikia uchungu, vile anaanza kulia kulia. Huyu mtoto wangu akalia akisimama, akalia mpaka akaanza kumwambia daktari, utaingiza hata vitole unisaidie. Daktari akamwambia hivi, epu Fani siende utembee. Hakuna kitu utaniambia niingize vidole nikusaidie. Sasa huyo mtoto akakuja akasimama hivi mahali nilikuwa nasimama, akaniambia mami, mami nisaidie. Nikamwambia Fani nitakusaidia aje, na nimeshaomba wewe tuende hospitali nyingine, wamekataa. Alafu ikafika masaa ingine hivi, daktari mama akakuja akamwambia Fani ingia kwa kitanda. Fani akaingia kwa kitanda, akampima akampima, akamwambia hebu enda tembea kidogo, enda tembea kidogo. Nikamwambia daktari, unaona huyu mtoto amechoka mpaka sasa mimi nasikia baridi kwa tumbo yangu, nini mbaya? Kaniambia uko na sasa wewe uko na hasira mbaya, enda kaa huko, kaa huko Fani ajifungue. Tukakaa. Sasa hiyo masaa walikuwa wananiambia ati saa 9:30 ndio sasa wakaleta maji. Maji wakamwekea chupa 5 ikaisha, wakaleta 2. Fani alikufa akiwekewa maji, hatunasikana hivi na yeye hivi. Tunasimama, hakulala kwa kitanda, tunasimama huko Fani maji ikienda, na hatukukumbuka tumpige hata picha. Sasa ile Fani maji imeenda, huyo daktari akasika ile maji akaanza kwenda, akaniambia niletee huyo msichana wako. Sasa nipee mtoto, weka vitambaa hapo. Nikatoa vitambaa nikaweka kwa kitanda. Mwenye tulikuwa naye akamwambia kimbia huko mletee chai na glucose. Huyu akakimbia akaleta chai na glucose. Sasa ile yule mtoto alikuwa anaingia ndani akaniambia mami, sasa vile nilikuwa namshika hivi ni msito, ni msito kama mawe. Kaniambia mami, hebu fanya hivi sikuoni. Nikafanya hivi, huyo mtoto haoni. Nikamwambia Fani wangu ameniona? Akaniambia hapana mami, sikuoni. Nikabeba ule mtoto nikaenda nayo kwenda ndani, na huyo daktari hakunisaidia hata kumshika hivi, karibu tuanguke na huyo mtoto. Mtoto tukaenda tukafika huko kwa kitanda ile mahali alikuwa analala, akalala hivi. Vile alilala akasema mami, nisaidie niingie kwa kitanda.
Nilikuwa nataka kumshika hiyo daktari, akaniambia tena ni mama, epu toka, we sio daktari, epu toka, toka enda huko, kaa huko. We nilikuambia unipe vitambaa. Mtoto wangu akaingia kwa kitanda. Nikasikia wamemfunga hivi. Nao wadaktari walikuwa wanaingia wote, karibu wote ndani. Na walikuwa wanaingia wanajifungia, hata ukifuruta hivi huwezi ona. Sasa huyo mtoto vile aliingia ndani, nikasikia akisema, nikaambiwa tulikuwa na yeye, lakini unaonekana karibu kujifungua. Akaniambia wacha tuongoje. Sasa huyo daktari mwingine akaamuka akaniambia, mate nipe vitambaa. Ananiambia nipe vitambaa ya hewa. Nikaweka vitambaa na nguo kwa kitanda. Akaniambia sasa hiyo sasa, akaniambia sasa kama weka hapo na uende ukae huko. Nikatoka kwa nyumba nikaenda nikalala huko kwa nyasi. Nikalala tu hivi nje. Sasa wakaanza Fani akaongea akaongea akaongea. Masaa kidogo nikasikia Fani akiimba, akaanza kuomba Kikisii, Fani akaomba Kiswahili, Fani akaomba Kisungu, akamalizia Kijaruo. Hiyo Kijaruo nikasikia akisema, nikauliza huyu mwenye tulikuwa na yeye na kuna mama mwingine alikuwa hapo, nikamuuliza kwani mtoto wangu anajua mpaka Kijaruo na sijawahi sikia akiomba kwa nyumba? Akaniambia sasa hatujui. Hao madaktari wakafunga hiyo room, wakaingia wote wakafunga, wakaniacha hapo nikikaa hapo, hawaongei. Sasa ikafika saa 9:30 karibu saa 10, nilikuwa nakaa hapo chini, nikapata hiyo daktari mmoja. Kuna daktari mwenye alikuwa Nyamache, akakuja akafika hapa, walikuwa wazee wawili, wakaniongelesea, wakaniambia kitu utafanya. Sasa mlikuwa na ule msichana aje? Nikamwambia kwani nileta mgonjwa hospitali, mlikuwa mnasikia ananiita nani? Wakaniambia tunasikia jina mami, mami, mami ni msichana wako. Nikamwambia sio lazima mjue ni nani, lakini nipea mtoto wangu. Wakaniambia sasa tunataka gari ikikuja tukuwekee hiyo mgonjwa na maji umupeleke hospitali ingine ndio asaidiwe. Nikamwambia daktari, nilianza kukuomba mtoto wangu tangu saa 3 asubuhi Jumanne tarehe 18 mpaka saa hizi unaniambia uniwekee mgonjwa yangu maji niende nayo hospitali. Wakaniambia wewe huwezi saidiwa. Wakatoka wakaenda. Dakika kidogo tu wakaleta gari Probox ni ya daktari mwenye ako hapa. Wakaniambia mate, kuja tukuambie. Kuna hizi zingine tulikuwa tunaenda kuona Ogembo. Sasa kitu utafanya, utakubali tukuwekee mgonjwa ndani, uingie ndani tukuwekee kwa gari, ulipi gari. Nikawaambia sio pesa ilinikosa ya kupelekea mtoto wangu hospitali. Fungua huko mniletee mtoto wangu akitembea, ama tuongee na yeye ndio tuingie gari tuende hospitali. Huyo mzee akaniambia, huyu mama ako na kichwa ngumu. Nikaendelea kukaa. Ikafika saa 9:30 nikakaa sasa, nikasikia mgongo wangu sisikii vizuri. Yaani sasa baridi inakuja hivi. Nikaambia huyo mama tulikuwa na yeye, ai, dadangu alikufa mwezi wa 3 na nilisikia hivi. Mbona nimesikia hivi, mtoto wangu ako hai? Ama labda Fani alipata vuvu. Kwa sasa mtoto hakulia na anakuambia weka vitambaa hapo. Sikusikia sauti ya mtoto. Nikawaambia sasa, nikanyamaza tu. Huyo akaniambia relax, wacha tukae tu tuongoze.
Sawa mami. Okay, imetosha.
Vile wenzangu wameongea, sisi tumekuja hapa kama wajumbe wa bunge letu kuu la Kenya, na tumekuja hapa kwa sababu tulisikia mwito ambao watu walikuwa wanalia na kuongea juu ya mambo ambayo yanatendeka hapa katika hii inaitwa dispensary, lakini vile tumekuja na tumeiangalia, ni kama ni mahali ambapo ng'ombe huwa wanawekwa wakati wa mvua. For sure tumejaribu kupita hata kuona mahali ambapo wamama wanajifungua, hakuna kitanda. Hata inside mahali ambapo kitanda kiko, mahali ambapo huyu msichana wetu Ann alikufia, hakuna hata electricity, hakuna maji, there is nothing hapo. Kwa hivyo tumekuja hapa na tumejionea, na vile wenzangu wameongea, vile ambavyo tunataka serikali kuu na Ministry of Health wafanye bidii very soon wakuje hapa, kwa sababu hapa watu ambao wako hapa ni Wakenya, na Wakenya mahali popote wako wanataka hata wao kupata services ambazo wanahitaji.
Kwa sababu hata wao wanatozwa ushuru. Kwa hivyo hii dispensary ya Magena today tumejionea maajabu. Nkwane Ekegusii, abanto baminto ase montegererete. Amaene iga iga ase twachire Magena, ase omwana Ann Fanis. Fanis. Akwerete agakuna ne chitwin, abana chitwin barenge enda yaye, barenge ogosemerigwa Abagusii, bare gocha koba egento ekenene. We lost life, yaani togasiria amagima ya abanto batato, which is very, very sad. Twachire twaetire round, twanyorire ng'a aiga tabwenereti koba ase mokungu onde bwensi ore morito agocha ng'a ache gokonywa. Gokonywa nkoiyo koratoke iga, ase eng'encho getanda bakonyorera abana nkeiyo. Chimashini chikorora ng'aki omonto agendererete, gose nare buya, achie kogonkia buya, there is nothing. Ase igo toko recommend, kamoranche eministry ya health amo ne county government, motake quick action, ekiagera iga buna twacha, mwatorora twacha Kenya engima, we don't want to see naende efacility eye operate, ekiagera iga bono amakweri torabe tokonyora korwa aya abang'ina baito, baria bakonyora abana, egento kere gesikire na kere family ng'a ekero bachire bareterwe omonto ogocha kogera egeneration egenderere, nache abanto bamanya gokwera. So we are so saddened, igo twa recommend buna Abakenya, abakungu, nabo igo abachumbe bakorosia amachiko. Edispensary eye tebwenereti koba. Mbuya mono.
Tulikuja huku leo, alafu kuna wa radio wako na live link. Sasa in case wakipiga simu, naweza tupea tu time, tutawa signal. Huyu mama vile ameeleza, hii mambo ilifanyika 2 weeks ago. Hata huyo msichana hajazikwa na mtoto alikufa na twins.
Alikuwa mmoja.
Sasa tukaamua tukuje after postmortem tujue the exact thing kabisa, tusikuje ikuwe ni kitu kama iko political. Postmortem ilisema ni prolonged labor. Sasa leo tumeangalia hii Magena dispensary haina kitu, hakuna kitu kabisa. Hata ukisikia mgonjwa anakuja kusaidika hapa, unashangaa. Hata kuna wagonjwa walifika huku mapema, kitu ilikuwa around saa 2, hakukuwa na mtu alikuwa amefika. Na unajua ugonjwa haikwambii utakuwa mgonjwa wakati daktari wanaingia hospitali, ugonjwa inakuja anytime. So kuna shida mingi from kupata hizi vifaa vya kutumika, na pia yani unafika hospitali unaambiwa hatuna maji, kama mvua haijanyesha tunaenda tunachota na mtungi. Maji kama sasa hakuna, hizi vitu zingine sijui tunaweza sema namna gani. Hiyo ndio shida kubwa imepata wagonjwa wetu. Lila naongea.
Tumekuja hapa kama wajumbe kutoka national government, na kitu ambacho nataka kuuliza baada ya kuangalia facility hii na vitu ambayo iko nayo, kwangu mimi, kwa maoni yangu ni kwamba
Hii facility inafaa ifungwe mpaka ikuwe na the necessary facilities, madawa na equipment za kutreat wagonjwa. Because as it stands right now, it is just a place where it is actually a place where people get even more infections. Utakuja hapa kama uko mgonjwa na upate more infections. And I think this is against human rights. Kwa kusema ukweli, hii facility haiko sawa and it needs to be dealt with as a matter of urgency for it to be able to treat watu wa hii eneo, kwa sababu sasa watakuwa hawana facility yoyote. Kwa hivyo nahimiza wale ambao wako responsible watekeleze hiyo maneno, na hii ambayo mama ametueleza kitu ambayo mtoto wake alipitia, tukisikiza hapa hata sisi tulikuwa tunasikia kutoa machozi, na tunataka ya kwamba wale ambao wako responsible for hiyo negligence wachukuliwe hatua ili wasifanyie mtu mwingine yoyote the same thing. At this time and age, in the 21st century in our country, it is very sad that a mother can lose her life and lose the lives of her children while giving birth. It is a big shame to our country because hii 21st century hatufai kuwa ni kama tunarudi nyuma badala ya kuendelea mbele. Kwa hivyo wachukuliwe hatua ili iwe funzo kwao na wengine ambao wako na hiyo tabia. Asante.
Poteza pia maisha inatuumiza sana kama kina mama, na ndio sababu siku ya leo tumekuja hapa juu tunaona ni kama services za hospitali zimekuwa worse hata kushinda wakati ambapo wale wamama walikuwa wanashughulikiwa na wakunga. Sasa kama vile mwenzangu amesema, tunashindwa, ndio tumeleta teknolojia mpya ama ndio tunarudi nyuma? Na tungependa kuhimiza Ile tu tumesema tumekuwa hapa ndani. Hiyo maternity ward si mahali ambapo mtu anatakana kujifungua, to be honest. Ukiangalia ni kama mtu atakuja kupata more infection kushinda vile hata kule nyumbani. Kwa hivyo hii facility inatakana ifungwe ama iweze kuhudumiwa immediately kwa sababu haifai kabisa kuhudumia mgonjwa yeyote vile tumeitazama.
Kwa majina, my name is Ruth Odinga, MP Kisumu County. Today has been a very sad day to see what I've seen in this facility. I would not even call it a clinic or a dispensary. In real terms, this is something like looks like somebody's house that they've just turned into something they're calling a clinic. It is very unfortunate that we still have this kind of facilities. And apart from the fact that if you look at the place where the women are giving birth, it's worse than where a cattle shed would be, where you'd have even cows giving birth. The whole facility is actually quite filthy, and the darkness that I've seen even in the rooms where the bathrooms and the toilets, somebody cannot give birth in a place where the toilets are just next door. Actually seeing the toilet and having the hygiene is impossible. I am here very saddened, and I think that is important. So to me, I demand that those who are responsible for the negligence that went through for the lady who died, after what I'm hearing here, it seems that it was a 24-hour. There's no way that you can say that delivery should have been for 24 hours. Yeah, immediately they noticed that there was something that was not happening. They should have referred that patient to the next hospital where she should have been able to get the necessary treatment that she needed. To stay that way, for me, I think that one of the things I believe should be done and with immediate effect, and I'm saying it here where we also have government officials, yeah, and I've seen here the DCI and everybody, the investigations should be done, and those who are responsible to be held accountable. It's high time in Kenya we started becoming more responsible and being accountable for the deeds we do. I don't think the death of this woman should go unheard of. In fact, actually, the death of this woman should be able to open up for us women to come out and see and talk about the atrocities that are happening in Kenya, especially around birth. Somebody should not die when they're giving birth. Thank you.
This is Honorable Dr. Dagala, MP Vihiga County. Na tumekuja hapa kama wamama wenye wamekuwa elected kwa counties mzima, na kazi yetu ni kuangalia masilahi ya kina mama. Tumefika katika hii Magena Dispensary ambapo huyu mama alipoteza msichana yake akijifungua, angezaa watoto wawili mapacha, na negligence ya hapa wote wakafariki, watoto na mama wote wakafariki. Huyu mama mmesikia trauma yenye alipitia, na sisi kama kina mama wenye tumechaguliwa Kenya mzima, representatives of KEWOPA, tumepata maajabu hapa. Hii hata sio hospitali, hii ni cattle shed. Hata ng'ombe hazitakikani kukaa mahali kama hapa. Hii sisi tunaambia Ministry of Health, they swing up very fast to come and close this dispensary immediately, because it is a nuisance, it is something, even there is nothing, nothing to show. Hata pale kitanda yenye huyo mama alikuwa amewekwa azae ni kitu imevunjika. Hatujui hata alikuwa amewekwa chini ama amewekwa wapi. Kwa hivyo sisi kama akina mama wa Kenya tukiwakilisha KEWOPA na bunge kuu la Kenya, tunasema kwamba Ministry of Health ikuje ifunge hapa, na ikishafunga hapa watafute solution. This thing needs to be renovated, walete madawa hapa. Watu wa Ogembo ama watu wa eneo hii wako na haki wapate medicine vizuri, watu wa Magena wapate medical treatment vizuri. Na watu wakiendelea kutibiwa hivi hivi, hii inaonyesha iko shida kubwa sana. Na tunaambia serikali, DCIO and everybody, those who neglected this mama until she died, they have to be taken. The necessary action should be taken. We are not going to lose mothers like this who want to give birth. We are not going to lose anybody because of negligence. Therefore, as women, we are not happy. What you have seen here is deplorable. This one looks like I don't know where, I don't know.